Karibu au kando ya miti ya mto ambao tayari una mawe tofauti tofauti, ambao yeye ana uwezo wakati mwingine akaingia kujificha na wakati wa jua kali akatoka kwa ajili ya kuota jua. Kwa ni nyoka ambao anasema chatu, yeye ni mrefu nyoka duniani. Hakuna nyoka ambaye amemfikia urefu huyu nyoka. Ndio huyu ambaye huyu ni chatu ambaye tunasema bado ana miaka 13 tu, ni mdogo.
Huyu ndo chatu.
Ndio ambaye nyoka wa pekee ambaye kwa sasa tunaweza tukamkamata pasipo shaka wala shida. Yeah.
Tulia basi.
Tulia.
Ila huyu kweli ana shida.
Uwezo wa kuwa futi 32 mpaka 34 anapokuwa mkubwa.
Sasa mbona unatembea kama una nani, kama una amani vipi?
Yeah. Na huyu bado ni mdogo, ana miaka kama 13 tu hapo alipo. Kwa hiyo na ana uwezo wa kuishi miaka 60 mpaka 80 kulingana na mazingira ambayo aliyomo.
Mbona umenani chike vomshika huko hivi kwenye kichwa.
Kama ana support upatikanaji wa maji na vyakula na pia upite moto kwa wakati, basi anaishi miaka mingi.
Tutishe
Simu yangu tutachukua.
Ah. Nani sasa?
Umeona anapotoa ulimi? Basi ndio staili ambayo inamsaidia yeye ili aweze kujua kwamba amezungukwa na nini.
Sogeze. Wewe rudi njoo.
Yeye hawezi kuona direct moja kwa moja. Kwa akitoa ulimi kama kuna maji karibu anatumia ulimi wake anatoa.
Rahisi. Piga picha, wewe chukua video. Njoo hapa njoo. Njoo huku.
Kama kuna moto unapita mbele basi anatumia ulimi wake.
Ah, sawa, njoo. Simama tu hapo. Simama tu.
Nasimama
Sasa unaenda wapi?
Wakati mwingine hata binadamu kama yuko mbele anaweza akakupata kwa kasi, sio kwamba amekuona.
Rudi njoo, simama.
Akishatoa ulimi inakuwa ni rahisi sana
Kaka, hicho kichwa nani?
Shika juu.
kuweza kutambua.
Mimi hapana.
Ya macho ana kazi, ila umbali ni mdogo sana anaona.
Bro, njoo nipige picha hebu.
Mimi natokeza huko. Kaka, hicho kichwa akigeuza huku mimi naogopa.
Haina shida bwana.
Picha chapu, picha chapu, picha chapu.
Tengenezea mikoba hivi tutapenda kweli.
Picha chapu. Picha chapu, picha chapu.
Kiongozi, eh? Sio tengeneza mikoba na viatu.
Picha piga hivi. Ulalo. Unasikia? Piga hivi.
Kamata.
Kaka, kwanza taratibu.
Sasa hivi. Fanya hivi sasa.
Mimi hapana, nashindwa.
Ona, fanya hivi. Ona, ona.
Hapana, siwezi.
Huyu ni puff adder pamoja na yule mwingine konani pale. Ni nyoka ambao ni wapole sana. Nyoka hawa, hii ndio staili yao uwindaji. Wanakaa kama wamekufa na hawezi wakatulia. Wakati mwingine unaweza ukabaitika kumuona tu pale anapokuja kupafu. Ya anatanuka, anashuka, anatanuka, ndio staili yao. Kwa ni nyoka ambao akikung'ata lazima uoze sehemu ambayo amekung'ata. Na sumu inaenda taratibu sana, inaenda kipande badala ya kipande. Kikiharibika hiki inazidi kusambaa, inaenda juu. Haisambai kama nyoka wengine kung'ata tu sumu inapita kwenye mirija na asili inafika kwenye mifumo ya fahamu inaendelea, lakini huyu taratibu, sababu yeye inaitwa ni tissue destroying venoms, kwamba inaharibu tissue za mwili, seli zote zinakufa uking'atwa na huyu nyoka. Atemi mate, yeye ana uwezo wa moja kwa moja kugonga. Anasema Egyptian ni cobra ambaye ametokea Egypt, kwamba ni cobra ambaye pengine tayari ashafanyaga madhara katika mazingira hayo. Aliwaga mmoja alisema anaitwa Patrick nani sijui ndo aliuliwa na huyu nyoka. Sababu ni nyoka wa kipekee. Huyu nyoka anaweza kuua watu 32 ndani ya saa moja. Ya, na sifa zao wao wanainuka nusu wa mwili wao unakuwa juu. Basi nitaenda kumsogeza hapa ili muweze kumuona na kumchukua video akiwa karibu. Kama utakuwa jasiri ni rahisi sana utakuwa unacheza naye, sababu akiona kivuli hiki huwa anajiandaa kwa ajili ya kukishambulia. Nyoka huwa hawezi kuona kitu moja kwa moja direct mbele. Ila huwa anatumia sana ulimi na anatumia sana kusense ili aweze kutambua amezungukwa na kitu gani.
Fanya kama unacheza naye. Agongi, fanya kama unanyanyuka hivi, kivuli ndo nakiona. Cheza naye.
Anafanya. Yaani hapa hawezi kuona kitu direct kwamba hiki ni kitu gani.
Mm.
Hapa anakaa kule lakini kivuli kinapofanya fanya hivi na yeye ndio ukifanya naye anatikisika. Yeah. Ndio style yake.
Huyu ndo nani?
All Egyptian Cobra.
Egyptian Cobra.
Yeah. Njaa kwa mlo tu mmoja.
Mnamkamatia.
Lakini anaweza kukaa kuanzia wiki 2 mpaka wiki 3. Yeah. Na hao hawalagi kitu dead, lazima wanakula alive birds. Wanakula ndege ambao wako wanaishi. Yaani unamwekea humu mzima, yeye ndo amfight, amkamate, ammeze. Hakuna nyoka ambaye anakula mizoga hata siku moja. Kwa hiyo nyoka ukisema unampelekea chakula, ukampelekea nyama ambayo tayari hajui nani hawezi kula, yuko tayari afe na njaa. Kwa sababu ambayo inasababisha hiyo hivyo, wao hawashei sumu. Sumu ambayo yuko nayo huyu ni mamba ya dume. Kuna hapo mbele kuna mamba jike au kuna mamba jike. Pia wao wote ni aina moja tu. Umeona? Lakini ndege aliyomgonga huyu akala yule. Afu ndo amekula labda wa kwanza, baadaye ndo katafuta ndege wengine kajazia jazia, wale wanajipanga hivyo wakae kwa makundi. Kwa hiyo atakapokuja kuanza kazi yule ndege wa kwanza, inatakiwa watoe wote sumu ya yule na mzuru. Haitamuua ila lazima acheue. Kwa hiyo inatakiwa atoe chakula kingine ambacho hakihusiki chote. Alafu baadaye atoke yule ndege ndo aanze kula tena. Ule usumbufu ndo unakuwa moja kwa moja, wao hawezi kabisa kula, yani kushare kitu chochote kile ambacho kimekufa wao awali. Na wakati tumesema boomslang. Boomslang ni nyoka mti, ni neno ambalo limetokea kwenye Kidachi. Dachi kwa neno kwamba boom inamaanisha mti, slang ni nyoka. Kwamba nyoka mti. Ni nyoka ambaye akikung'ata anakuwa matibabu hospitalini huwezi kupata, ndio nyoka huyo hapa. Umeona? Kwamba unaweza kumwangalia vizuri ili utofautishe na nyoka kijani hata nyumbani ukiwa katika mazingira nyumbani, ukimfananisha tu, ukimwangalia vizuri basi atakupa utofauti. Nyoka huyu yeye meno yake yako nyuma sana, na ni nyoka ambaye ana uwezo wa kusimamisha ngozi ya chini. Hii ngozi kabisa kwenye kichwa chake chini anasimamisha kama kinyonga, tofauti na yule cobra ambaye anapanua hivi, anatanua kwa chini. Kwa ndio jinsi alivyo. Lakini pia huyo nyoka yeye ni nyoka ambaye anakuwa na mistari myeusi kwenye mgongo wake, si umeona ile? Mistari ile. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na nyoka wa kijani. Lakini pia huyo ni nyoka ambaye anakuwa na macho makubwa. Kwa hiyo kupitia kuangalia macho yako tunaona kabisa macho yeye sio nyoka kai. Ambaye sababu nyoka wengine macho ni madogo sana. Yeah, lakini yeye anakuwa na jicho kabisa limezunguka kabisa kwenye kichwa yake. Ananenepa kupitiliza, kila anavyozidi kukaa basi ndio hivyo anazidi kuongezeka kwa kasi sana.
Kwa hiyo na hiyo ndo staili yao kukaa.
Yeah, hiyo anakaa hivyo ili tu waweze kushare joto. Kwa joto lao ikaenda huko basi unajua kana hawa ni viumbe damu baridi. Kwa akiwa ameshare hivyo basi lile joto. Simuona yule mmoja tu, angalia anaye ametokea kule mpaka kule. Na pale yule bado ni wadogo hao. Bado ni wadogo sana. Na nyoka huwa anajibadilisha magamba ili waweze kukua. Kwa hiyo kitendo cha kujibadilisha gamba nyoka ni lazima kwa kila nyoka. Akifikia tu muda lengo aongezeke. Au wakati mwingine anatoa gamba ili aweze kukua na kupumua vizuri. Kwa hiyo ile kitendo cha kutoa lile gamba inamaanisha kwamba yeye anapumua kwanza kwa kutumia mwili wake na kwenye zile ambao unaona kama nafasi nafasi kwenye mwili wake au michizi hivi, ndio kuna vijinafasi mule au vishimo vishimo. Kwa anapumua kama tunavyotoa jasho sisi tukiwa kwenye hizi ngozi zetu, na wenyewe wanao sasa wao ndio wanapumua kutumia ule mwili wao. Kwa hiyo
Lakini pua anayo.
kama hajatoa kabisa ile gamba, ina maana kupumua atakuwa anapumua kwa shida sana.
Kwa maana kuna huyu mmoja anaonekana ndo anaanza kuvua eh.
Si umeona huyo ya ngozi yake inabadilika kabisa.
Na hao ndo ulisema sumu yao?
Sumu yao inaweza kaua ndani ya dakika 10 mpaka 12, hujapata matibabu unapoteza maisha. Pia ni nyoka ambao ana uwezo wa kuruka mti mmoja kwenda mti mwingine pale wanapohitaji kubadili makazi. Wakati mwingine hata tawi akiendelea kubadilisha tawi. Nyoka wengine lazima washuke waende kutafuta mti uliko, lakini wao miti ambayo imekaribiana sio rahisi kumuona chini akishuka. Lakini pia nao wao huwa wanapenda sana kusikiliza milio, na ni nyoka ambao wanakuwa na aibu. Wakati mwingine hata kuonekana kwenye mazingira ya binadamu huwa wanaonekana. Sababu wao sio sana hawapendi, sio kusema kama wale Black Mamba ambao hawapendi kelele kabisa. Hao wao wanapenda kusikiliza. Wakati mwingine unaweza kuona kama unavyoona vichwa serious wamekaa vile.
Kumbe kuna vinywa wimbi na hiyo vivuli vivuli ambavyo vinatikisika wao wameviona. Kwa hiyo ile kushangaa. Yeah. Huyu anamuita ni hawa Mozambique Spitting Cobra. Ni cobra ambao wanatema mate ya sumu. Cobra hawa wao ni hatari sana kwa sababu hata usipomsogelea yeye huwa anakuzuru kupitia mate yake. Mate yake ana uwezo wa kuarusha uwezo umbali mrefu na ana uwezo mkubwa sana kuasili ndani ya dakika chache tu. Kama hujapata matibabu ndani ya dakika 45, jicho linakuwa linaharibika kabisa, ya unakuwa kipofu wa milele. Yamekugusa hizo mkononi, yataleta dalili ya kuwa na mwasho mkali sana ambao sio wa kawaida. Utajikuna, ukijikuna mpaka kufikia ukaonesha maji maji au yale chembe chembe za damu zikaonekana. Maana ukijikuna hivyo utaona tu kuna maji maji fulani na vichembe vya damu. Ikigusa pale yale mate yake yanafanya kazi kama tu amekung'ata au kakurushia, yani sumu yake na zuru. Lakini pia yakikuingia usoni hujapata matibabu, nao unakuwa jicho linakufa kabisa, sababu hizi neva zote zinakuwa zinashindwa kufanya kazi.
Ah. Matibabu yake ni vipi kwa mfano?
Matibabu yake sasa, ukiona hivyo na jicho litakuwa linawasha sana, inatakiwa uwe kwa yule ambaye anatembea na maji safi, utajisuuza tu jicho lako kwa maji safi, utabakia tu na maumivu tu ya kawaida, utakaa vizuri. Labda maji safi ulisahau, utatumia mkojo wako, utakojoa tu mkojo, utajitibu, mambo yatakaa vizuri. Mkojo kwa muda huo enda umetoka kukojoa tu afu umepata ile dharura, mkojo hautoki, utatumia maziwa ya mama ambaye ananyonyesha. Utajisuuza jicho lako, utakuwa safi. Lakini pia kwa bahati mbaya labda watoto wote wameacha kunyonya, utatumia tu maziwa ya ng'ombe na itakusaidia. Lakini maziwa ya ng'ombe unashauriwa utumie haraka sana kwa sababu yanachelewa kufanya kazi. Yaani unavyotumia tu pale afanye kazi muda huo huo, yataanza kukusanya kusanya, baadaye ndo atakuwa anaanza kuhamisha na kufyonza ile sumu. Kwa kidogo itachukua muda. Kwa unashauriwa tu utumie vitu vingine, ila ukikosa inatakiwa tu utumie hiyo. Unajua, sababu moja kwa moja linasaidia wao akiingia ndani ya maji hata hawezi kubadilisha ile hali ya joto. Kwa hiyo moja kwa moja ana maintain the body temperature kwa kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo joto akiingia nalo linaweza kumsupport akatumia kwa muda mrefu sana yule ambaye alipata pale. Huyu ni Nile crocodile. Hawa siku zote hawa ni mamba ambao hawana ulimi. Yeye anakuwa na bula flap ambayo inamzuia au yeye inamsaidia kuzuia maji yasiingie moja kwa moja kwenye kinywa chake pasipo ruhusa yake. Kwa wakati mwingine hata akiwa ndani ya maji anaweza kufungua mdomo wake, maji hawezi kuingia, atakaa tu mdomoni pale, lakini haingii moja kwa moja mpaka atapokuwa na ruhusa. Na hivyo hivyo atapokuwa anahitaji kula, atakuwa anafungua, anakiruhusu kitu kiingie. Wakati mwingine huwa yeye huwa mdomo wake na hicho kitu ambacho anaitwa gula flap kilichopo ndani ya kinywa chake kinamsaidia kwa mamba jike, hususan kama huyu ni mamba jike, anamsaidia kubeba watoto wake kutoka nao nchi kavu kuingia nao majini. Yeah, anaweka tu ndani ya kinywa chake, basi anafunga ile gula flap yake, anatoka nao nchi kavu, anaingia nao majini. Yeah. Na huyu mamba jike ndo anakuwa ni mkorofi kuliko mamba dume. Sababu mamba jike anafanya parent tokea kwenye familia yake, ana uwezo wa kuitunza familia yake kuanzia miaka 2 mpaka 3. Wahakikisha kabisa ana uwezo wa kutafuta chakula mwenyewe. Yeah. Yeye ni mkorofi sana. Na mamba utulivu ambao anauonesha, sio kusema ndo yuko mstaarabu kufikiria kama unavyoweza labda ukafikiria kwamba ndio hivyo. Lakini ana uwezo mkubwa sana pale alipo. Kwamba hiyo ndio style yake ya uwindaji. Anaweza akakaa akasema kabisa kama hana time na wewe, kumbe ndo anakuvizia. Pale alipo tayari kwa mimi huko tayari kashanipata, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuona kushoto na kulia tu, mbele kabisa moja kwa moja direct hawezi kuona. Jicho lake yeye alizunguki. Ya alizunguka kama binadamu. Binadamu tunaweza tukakaa hivi lakini ukazungusha jicho ukaona vitu mpaka vilivyokuwa huko. Yeye jicho lake alizunguka basi huku akilichokaa huko na kule yeye anakiona, lakini aliyokaa mbele kabisa haoni. Lakini ana uwezo mkubwa sana wa kusense.
Kwa nikikaa hapa anioni.
Yeah, ukikaa huko anaweza akakuona.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo yeye anautumia sana kusense. Akiwa ndani ya maji ana uwezo mkubwa sana kusense kitu. Hata kama kikaa kimepita tu kule, kimya kimya, kile kishindo tu anaelewa. Yeah, anakuwa anauelewa kabisa. Yeah. Kwa ngoja nimchokoze ili uweze kumuona jinsi anavyokuwa.
Kwa hapa kalala iko macho.
Huyo. Umeona?
Hapo iko macho kumbe.
Kabisa. Umeona ndani ya kinywa chake? Hamna ulimi kabisa.
Kwa hapo anaweza akafunga.
Unaona jinsi palivyo.
Yeye anaweza kufunga na kufungua. Yeah.
Kwa pale anafunga na anafungua.
Yeah.
Ila kuruka haruki eh.
Wakati mwingine akiwa ndani ya maji ana uwezo mkubwa wa kuruka akiwa ndani ya maji, kwa sababu ana ujasiri mkubwa sana akiingia ndani ya maji, tofauti akiwa na nchi kavu. Sababu akikaa nchi kavu, kwa mfano kama hususan mazingira aliyokaa, kuna sehemu labda vipande vipande vile au sehemu ya vijiti vijiti, kwa ngozi yake ya chini ni laini kuliko hata ya juu. Kwa akiwa ndani ya maji anajua hakuna chochote ambacho kinaweza kikamuumiza. Yeah.
Kwa hiyo ngozi yake chini laini sana.
Yeah, sio laini sana lakini ni laini sababu mamba ana ngozi ngumu kupitiliza. Yeah, lakini ile ya chini sasa haifanani na ya juu. Yeah.
Sumu yake
Sumu yake yeye huwa ana sumu katika mwili wake ambao anasema ni nyongo, na ni sumu ambayo ina uwezo mkubwa kama kwa Black Mamba, sababu ina uwezo wa kuua ndani ya dakika 10 nyongo yake iliyokuwa ndani ya mwili wake.
Yaani sumu yake
Yeah. Ina uwezo mkubwa sana, na hata kama ukiweka kwenye chakula au kwenye maji unaweza ukaua mamilioni ya watu, maelfu kabisa ya watu wakakaa wanateketea kupitia nyongo ya mamba. Na meno yake yanazidi kuendelea kuongezeka. Na huyu ana uwezo wa kula hapo alipo kilo 10 mpaka 15, lakini akakaa wiki 2 pasipo kula tena.
kilo 10 za nyama.
Kama hapo kashakula nyama.
Yeah, huyu alishakula nyama, alikula leo na siku ya 3 hivi. Kwa hiyo wiki yote ameshiba.
Kala nyama ya ng'ombe.
Yeah, ni nyama sababu yeye anakula mizoga, kwa hata ukimchukulia nyama ukimkatia katia ukimpa anakula. Lakini nyoka ukimkatia katia nyama, hata ndege yule ukamkatia katia hawezi kula.
Kwa hiyo jamaa sumu yake yeye.
Yeah, ina hatari kubwa sana kama ukiitumia. Ndio maana hata wazee wa zamani walikuwa wanaitumia nyongo yake kuweka kwenye mishale. Wanaweza katengeneza kamshale kadogo, lakini wanapakaza tu nyongo ya mamba kule mbele. Kwa wanachokifanya, ili mradi tu iende ikakuasili wewe, ikikuchoma tu anajua ile sumu imekupata. Kwa hiyo itakuathiri. Yeah.
Nimchokoza tena?
Kwa huyu mdudu huyu yeye mwenyewe kuitumia sumu yake hawezi.
Ah, yeye mwenyewe kuitumia tu kusema kwa kuachia itakuwa nili.
Na akikamata nasikia achiwe mpaka avunje.
Kabisa.
Huyu yeye si anavunja.
Yana kama sababu meno yake ana aina moja tu ya meno inaitwa cutting teeth.
Anakata.
Umesikia? Ndio biting yake. Kama nilikuwa nimeshika tu taratibu, lazima alikuwa ameenda nao. Sasa akiingia kwenye maji ndo anakuwa mkorofi kupitiliza.
Sababu anakuwa mwepesi eh?
Kabisa.
Kama mchokoze.
Akiingia humo anakuwa hapa tuna mamba dume na jike. Kwa hiyo mamba dume kumkamata inakuwa ni rahisi sana.
Bana hapo hakuzingui hapo.
Hawezi kuruka hapo mpaka kufikia hapa.
Hilo ni dume.
Huyu ni jike. Huyu akiwa mbali, kwamba hata huyu alipo hapa unaweza ukamshika mkia wake. Lakini kwa kuwa huyu amesogelea hapa huwezi kushika mkia wa dume. Dume unaweza kumkamata mkia, hana madhara makubwa sana sababu yeye sio mkali. Hana malezi yote kwenye familia. Yeah, hahusiki kabisa kwenye malezi ya familia.
Na hata kwenye kukuuma kumi.
Anakuuma sababu yeye anakula, sasa anaweza akafikiria kama msosi. Kwa akakukamata.
Kwa hapo ukipeleka mkono anakudaka.
Yaani hapo ukipeleka mkono huyu ndo ataka kuzuru, lakini sio yule kugeuka haraka, hana uwezo mkubwa wa kugeuka. Ila huyu ndo mkorofi, sababu ndo analea familia. Kwa hiyo wakati mwingine hata baba na mama mkorofi mama. Na hao wana utofauti. Ukimwangalia huyu jike anakuwa na mkia mrefu sana. Umeona? Anakuwa na mkia mrefu ambao unamsaidia yeye kukata au kuhangaikia fursa zilizopo kwenye maji kutafuta chakula. Anakata maji kwa kukimbia urefu umbali mrefu, kuhangaika kutafuta chochote kile ambacho kinaweza kusaidia familia yake. Lakini huyu dume chochote ambacho anapata, kwa kuwa ana uwezo mkubwa kukaa muda mrefu asipokula, kwa hiyo akishakula huwa analizika sana, hahangaiki tena.
Kwa hiyo kama hapo anakuinda.
Yeah. Yaani huyu tayari hapo ukimchokoza tu tayari. Yaani huyo ndio style zake za uwindaji.
Ngozi yake ngumu eh?
Yaani hapa nakusubisha, ukiingiza tu mkono hapo, ana uwezo mkubwa sana wa kuinuka. Yeah. Juzi kitu tunamlishia, alifikia mazingira yao kawa anampa kitu. Aliinuka kabisa, tulikuwa tunampa ile nyama. Yeah, mpaka kulipofikia tukawa tunachukua tu huku tunarushia moja kwa moja. Yaani ukitendo kile, maana tuliacha muda mrefu alikuwa na njaa. Yaani ilikuwa haiwezekani. Huwezi kumsogelea. Unaona huyu ni jike. Jike pekee ndo ambaye anakuwa na uwezo wa kufanya hii hali, sababu ndio mkorofi. Kwamba akubali unapomcontrol, lakini dume hata koroma tu na kufungua mdomo wake basi kuashiria tu kwamba anachokoza. Yeah.
Akolomi.
Yeah. Yana asali kama alivyokuwa jike. Si unaona? Yaani kusema tabamiza mke wake, huwezi kuona hiyo hali.
Wanaume watulivu siku zote.
Umeona anaamua kusema.
So jamaa kwenye kupanda si mtihani sana.
Sababu jike yeye ndo mkorofi, ndo ambaye anakuwa na hamu sasa, yeye ndo anayemwanza dume. Kwa hiyo anamtengenezea mazingira ya dume kufanya mating. Kwa anachokifanya kwamba kwa kuwa yeye zile organ zao ziko chini, kwa hiyo atakuwa anatumia staili kama kubinua kidogo kamkia kwake ili ampishe huyo na yeye na iko chini, mkia wake wa pishara anakuwa kama anaulaza hivi, inakuwa anaupingilia kwa hivi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni rahisi sana, sio kusema analala chali moja kwa moja, hapana. Wana staili zao kupitia hiyo mikia yao, wanapeana nafasi, jike wana enjoy. Lakini jike sasa ana uwezo mkubwa sana. Wakati mwingine anaweza akawa anahitaji kufanya mating au kujamiana ili tu kama ni burudani, anahitaji kutengeneza mayai. Anachokifanya yeye tumboni mwake ana box mbili chambers, kwamba zinamsaidia yeye kuhifadhi, kuna reproduction box na kuna store box. Yeah, anaweza akafanya mating na dume, lakini zile mbegu akazipokea akaziweka store, zisiende kurutubishwa moja kwa moja na kutengeneza mayai. Umeona?
Muuni huyu.
Kwamba anaweza akafanya, anajua kwa kuenjoy anachukua zile mbegu anaziweka store. Kwa hiyo sasa pale atapohitaji kutengeneza mayai, hata kama mating alifanya mwezi uliopita, anaweza akafanya safari, hawajakutana tena, ni ile ile moja. Anazitoa tu kwenye store, anazipeleka kwenye reproduction box, anatengeneza mayai. Yeah. Yaani haina haja ya kurudia tena zile zile na zinaweza kabisa Ndio jinsi ilivyo, sababu ana tumboni, unajua ni kama wale wanasema wanyama ambao wanacheua.
Yeye mwenyewe mwili wake unafanya hivi. Anafanya fanyeje sasa?
Kwamba anaweza na meza kwanza, baadaye anazitonda anatafuna. Kwa anapozipushi zile, anachopushi vile chakula ni sawa tu na yeye anapopushi zile mbegu kutoka kwenye store kuelekea huko.
Okay.
Kwa anazitoa huko anahamishia huko, zinatengeneza mayai. Na hiyo wakati mwingine labda anaweza akafanya vile, kwa mfano mazingira yaliyopo hayamsupport yeye kutengeneza mayai, sababu anahitaji apate sehemu yenye mchanga ambaye atafukua, awafukie na mchanga ili mayai yake yaweze kuanguliwa vizuri. Lakini akiangalia hapo mazingira haya yatakuwa ni shida, hivyo basi anaweza akafanya mating kwa ajili tu ya burudani. Yeah. Kwa hiyo tofauti na wanyama wengine ambao kila wanapofanya mating lazima watengeneze mayai.
Hawa wao mnawabadilishia maji.
Uzito wake?
Yeah, tunawabadilishia mayai.
Ana uzito gani?
Mnawabadilishia maji.
Yeah. Hao anakuwa na uzito tofauti tofauti kila anavyozidi kukua. Akiwa mkubwa kabisa amekuwa kupitiliza anakuwa na tani 1 sana kilo 1000. Lakini kwa hawa bado hawajapimwa sababu tunashindwa jinsi ya kuwapima. Huwezi kuwakamata sababu walipo hapo wana asili ya kuingia na watatu wanapoingia kufanya usafi. Mtakiwa muwe wa zaidi ya wawili. Kuna mmoja ambaye anacheza naye kama hivi. Yaani akitaka kugeuka kwenda kule kumwataki mtu ambaye anafanya usafi, basi unamtomasa huko anageuka huko. Sababu ukimgusa tu lazima ageuke. Kwa hata kama ukiwa umekaa huko, ukimgusa tu huko lazima anageukia huko huko. Kwa hiyo kwenda kule, umeona? Kwa kwenda kule inakuwa ni vigumu. Yeah. Kwa
Kwa hiyo sasa ikitokea kwamba ndo ameamua kwamba sasa siendi chezi.
kwanza inakuwa ni ngumu sana sababu ukimtumasa tu huyo lazima ageuke, yani ni lazima.
Sasa wakiwa wawili kama hivyo, yule kule wanasema ageuki geuki inakuwaje?
Yeah, yule tunachokifanya, yule si hapendi usumbufu. Pale unaenda kwa mfano kama saizi, naenda na huyu mwanza. Na mkung'uta kule mbele kichwani kwake kwa namgonga gonga, atarudi nyuma nyuma. Si hapendi usumbufu kama tumemgusa ameenda kule. Kwa na kule ukimgusa atarudi huko. Kwa akisharudi huko kule kuna kuko tu.
Okay.
Kwa unaingia unafanya usafi.
Yaani maanake kuingia kwake unaingia kwa kuruka sasa.
Hamna, kuna milango kama ya.
Ah.
Unafungua unapita unaenda. Yeah. Kwa hiyo joto la jua likiwa la kutosha, watoto wengi wanakuwa madume. Na joto la jua likiwa hafifu, watoto wengi wanakuwa majike. Lakini pia joto likafeli kabisa katika mazingira, labda muda huu ambao ameamua yeye na msimu umebadilika ghafla, mayai mengi yanaharibika kabisa, hawezi kupata mayai. Kwa ana uwezo wa kuzifunga na kufungua akiwa ndani ya maji.
Akiwa ndani ya maji anapumuaje?
Anazifunga.
Anapumuaje?
Anapumua ila anazifunga. Anaweza mkubwa kupumua tu vizuri lakini akazifunga.
Kwa hapo hawezi kutembea.
Kwa hapa hawezi kutembea. Ila akiwa ananili miguu yake anaweza anaivuta mwenyewe kutembea. Kwa hiyo hawa ni aina nyingine kabisa ya kobe. Hawa wanaitwa leopard geckos. Wameitwa leopard kwa kufanisha hii rangi yao au madoa madoa aliyokuwa nayo kwenye mwili wao kama chui. Hao hawana uwezo wa kufunga mbele au nyuma. Ni kobe ambao pengine pale unapokuwa umemdisturb, yeye ataingia tu ndani kwa ajili ya kujificha. Ukimchokoza basi anaingia ndani, wana huko chini. Hata miili yao ukiangalia hii imeinuka sana hapa juu, tofauti na hawa, haijainuka kama hawa. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na hawa. Lakini hawa basi, huyo anaitwa back hinged tortoise, ana uwezo wa kufunga nyuma. Ukimchokoza hivi. Si umeona?
Pande hiki yeye anakuwa anafunga, huwezi kuingiza kitu chochote, na akikubana pamoja kidole anaanza kukata kabisa. Umeona anafungua mwenyewe. Kwa akikaa ndani ya muda ya ukimdisturb hapa kidole kinaweza kikapita hivi, lakini ukimzidi hivi kidole hakipiti. Umeona? Yeah. Kama jinsi ilivyo. Kwamba hii ni aina tofauti kabisa na hii. Lakini pia
Nao ni miongoni mwa nyoka ambao hawana sumu. Kwa kama yule pale kumshika ni rahisi.
umeona kwamba huyu hiyo ni front hinge turtles, anafunga mbele.
Kama yuko tayari anaweza kukubeba.
Kwa hiyo ni tofauti kabisa.
Ah, huyu anafunga kwenye kichwa chake.
Yeah, mbele kabisa usalama, lakini anaangalia usalama nyuma. Hapa pako wazi, ukimgusa anabana.
Nyuma. Kwa nini huyu anaangalia priority mbele na huyu mwingine nyuma?
Yeah. Yeah, kila mtu tu anavyoona kwamba usalama wake uko wapi. Na ni aina tofauti tofauti kama unavyoona.
Ile
Kwa wote wanakuwa na asili hiyo. Kwamba wanafunga nyuma, uwezo wa kufunga mbele huku ukimchokoza anajificha tu. Na huku ukimchokoza nyuma huwa anajificha tu, anaingia basi.
Lakini wakiwa kama wadogo hivi hawana shida yoyote, pia
Yeah, ni tofauti kabisa. Ya, hawa wanaliwa.
hawa nyoka.
Na pia hawa ndo maadui zao wakubwa ni binadamu, kwa sababu binadamu ikiwa wanaua, kwa sababu ngozi yao wanachukua magamba yao, wanatengenezea dawa, wengine kwa ajili ya mila na mambo mengine pia.
Wana tabia ya kubadilisha vyakula vyao kulingana na umri wao. Yaani akiwa mdogo hivi, maana ndio.
Ila jike alitaki.
Huyu kuna kifuzu.
Hapo si lazima waliziane.
Hawa hapa tunaweza
Wakishaliziana basi mambo yanaenda vizuri. Umeona? Sasa hawa wanaitwa ni kasa.
Huyu hapo ni
Hawa ni kasa, hawa ni wako ni design ya kobe, lakini kobe hawa wao wanaishi kwenye maji tu.
nyoka wenye sumu.
Hawa hawawezi kuishi nchi kavu.
Na sumu yake ni hatari.
Umeona?
Kwa hiyo
Yeah. Ni hapa, lakini pia hawa wanakula nyama. Au ukiwekea kidole, hawa wanakikamata vizuri tu.
eneo ambalo kung'atwa na huyu nyoka
Au ukimwekea kidole hapo anachama kabisa mdomo wake. Umeona? Na akikamata yeye, akikamata kama nili amekamata nyama tu anahisi anakata.
Anakukata.
kwenye miti tu ama usalama.
Lakini pia wao wana utofauti kati ya dume na jike, utaangalia kupitia miili yao.
Mm.
Jike yeye anakuwa na dume anakuwa na curved shape, lakini dume anakuwa jike anakuwa flat.
Huyu nyoka anaweza kuishia huko.
Kwa hiyo dume ndo anayekuwa na ile bonde, lakini jike anakuwa flat.
Yeah, hapo amepata umiliki.
Kwa hiyo hata hawa
Na tunasema nyoka waga kitendo cha kujitolea gamba waga ni kitendo cha lazima.
unaona? Kaanguko huko. Umeona kwamba huyo yeye ni
Yaani nyoka waga anapenda kumalizia, ila
Dume.
dume, dume anakuwa na ile bonde.
kitendo kinachomlazimisha kwa sababu tunasema zipo sababu kuu mbili ambazo zinamfanya nyoka ajitolee gamba, na hiyo ni kwa nyoka wote.
Lakini sasa yule mwingine ambao ni jike,
Kwanza tunasema nyoka anajitolea gamba ili sababu
umeona?
Mm.
asipojitolea gamba lake hawezi kuongezeka,
Yeye anakuwa flat.
Jike.
na ili gamba likishafika kwenye ile top end, maana kwenye hatua ya mwisho kuongezeka, nyoka anahitaji kuongezeka.
Kwamba dume anakuwa na curved shape, lakini huyo yeye anakuwa flat. Kwa hiyo hii inamsaidia pale tu anapohitaji kufanya mating kama ulivyokuwa unaona.
Kwa hiyo inamlazimu sasa ajitolee lile gamba ili aendelee.
Hao wanajigeuza wenyewe wakiweka hivi.
Lakini pia sababu nyingine gamba ili aendelee kuongezeka, sababu kama tunavyojua,
Kutokea kupitia mashingo yao wanaweza kujiinua wenyewe. Unaona?
yes,
Sehemu hii ambayo imeinuka, hii sehemu hii ndio inakaa hapa.
Mm. Angalia kwanza.
Wakihitaji kufanya mating wanatulia hapa, ndio wanakaa hivi.
Mm.
Yeah.
Hapo unakuwa kama unamshawishi. Sasa jomba vipi, mbona kama ananipa mzigo leo?
Umeona? Kwa ndio staili zao wanavyofanya.
Na anaomba kweli jamaa.
Na hapo unaweza wakati mwingine umempa pesa kabisa. Umeona? Kwa hiyo sehemu ambacho kabisa kinakuwa hapa kina nafasi, ndio kinakaa hapa. Yeah. Kwa hiyo ndio staili yao wanafanya mating. Umeona? Hao sisi tunanunua wakubwa shilingi 3,000, wadogo 2,000 tunanunua. Hata nyoka pia kama unaweza ukamkamata vizuri. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano
Huyo anajiandaa. Umeona? Tofauti kabisa na kobe. Huyo kobe hao sisi tunanunua wakubwa shilingi 3,000, wadogo 2,000 tunanunua. Hata nyoka pia kama unaweza ukamkamata vizuri. Yeah.
kwa hiyo kwa mfano
Huyo.
Anakojoa?
Anakojoa. Ah, hapana, sio kweli.
Acha ujinga.
Wakati mwingine anafanya hivyo ile kumtekenya au kumshika kwenye ngozi yake laini. Umeona, ndo anaashiria iko kitendo. Yeah.
Bana kojoa nyanya.
Tena kujoa.